Hapa tulipo unaweza ukasema ni mto ama ni ziwa, lakini kiuhalisia ili eneo uwaga ni eneo tambalale, ni eneo ambalo linatumika kwa makazi mbalimbali. Naambiwa hapa kuna viwanja vya mpira, kuna maeneo kwa ajili ya makaburi na kuna maeneo ambayo ni nyumba za watu. Niko na mtu ambaye ni mwenyeji huku, atatuelezea kuhusiana na baadhi ya maeneo ambayo tutakuwa tunapita. Labda hapa unaweza kanielezea hapa ilikuwa ni nini hapa?
Hapa tunapopita ni maeneo ya njia ambayo inaelekea uwanja wa Mwenge, au pale kwa mbali unapopaona pale kunatumikaga kipindi pa jua kali au kiangazi kwa shughuli za kuchonga majahazi, mitumbwi, yani vitu vingi vya baharini pale huwa vinachongwa. Na hapa tulipo ni maeneo ya uwanja wa Mwenge ambao unatumika kwa kucheza mpira. Kijiji kama hiki cha Nyampaku na sehemu zote za karibu karibu, hata sisi tunaotoka kule maeneo ya sokoni huwa tunatumia sana kuja kufanya mazoezi hapa kwenye uwanja wa mpira. Na hapa kama unavyoona huko juu huko kuna maeneo ya shule ya msingi ambayo nayo imeingiliwa na maji, ukiachana na shule ya msingi tulioiacha kule ile Muhoro, hii huku shule ya msingi inaitwa Nyampaku ambayo huko kwa juu huko ndo ilipo. Kwa hiyo haya ni maeneo ya wazi ambayo kama maji yakiondoka tunayatumia kwa shughuli nyingine, na kama unavyoona kule mbali kule inafanywa bandari ya kupakilia vitu ambavyo vinaenda sehemu tofauti tofauti visiwani, hasa mizigo.
Kule kwenye ile na visafet kule.
Ile ni unavyoviona pale ni shughuli vitu vya vinavyopelekwa nje ya hapa. Unaweza kuona mkaa, mbao ambao watu wanasafirisha kwa halali na wanalipia na wanafanya shughuli zote kwa halali. Kwa hiyo haya mazingira unayoona hapa na hata kule mbele tulipotoka sio sehemu ambayo yanaishi maji muda wote, ni sehemu ambayo mara nyingi ya mazikioni, wenyewe tunaita maziarani au makaburini. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo ya nchi kavu ambayo yapo karibu na mto. Na hapa kama unavyoona mto umepita sehemu ile ya miti ile ambayo wenyewe tunaita kitalu kile cha asili ambacho kinatunzwa muda wote na watu wanavitumia kwa shughuli zingine isipokuwa kukata miti tu hakuruhusiwi na kuwindaji. Kwa hiyo hapa ni sehemu salama kama itakuwa kipindi cha kiangazi na kipindi ambacho shughuli nyingi zinafanyika, na kama unavyoona mashamba hayo ya watu wanalima, unaona miwa hiyo hayo unayoona inazama hapo ni miogo, mikorosho, unaona miti kibao, yani kaza wa kaza ambayo inatumika hapa kwa shughuli tofauti ambayo wananchi wamepata shoti au wamepata hasara kwa ajili ya ujio wa maji haya ambayo yamekuja bila ya kuyatarajia.
Naam, unayetazama Ayo TV, kama ambavyo unaziona picha hizo, hivi ndivyo hali ilivyo huko maeneo ya Muhoro, na hizi ndizo ripoti zetu ambazo tunakuletea kutoka huku. Kama ambavyo unaona nyumba hizo, mazao, miwa, migomba na nyumba nyingine kabisa zimekwenda na maji, hazifai, na maji mengine yamefika mpaka juu ya bati. Hizi ni ripoti za Ayo TV.